Sababu ya kusema asante kwa sababu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametupa nafasi nyingine tena ya sisi kukutana na wewe na wewe kukutana na sisi katika muda na wakati kama huu kwenye Jicho Letu. Jambo na karibu sana. Mariango Mgeta ndo jina langu. Tufuatilie pia katika Sky Digital at Sky International TV. Leo katika Jicho Letu tunagusia zaidi kuhusu uhifadhi. Tutaweza kwenda kuangalia uhifadhi ni nini, nini maana uhifadhi ukoje? Unaposema uhifadhi, wakina nani wanahifadhiwa, vitu gani vinahifadhiwa, vyote tutaweza kwenda kuviangalia. Ni elimu pana sana, utaenda nayo kadri inavyowezekana. Nia na madhumuni ni kwamba upate kile ambacho tumeweza kuandalia. Niko na Omae Benjamin, yeye ni mhifadhi mtaalam sana katika maeneo hayo na tuzungumza naye. Heshima yako mkuu, karibu sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Safi, habari ya huko?
Nashukuru sana.
Naam, tunagusia kuhusu uhifadhi na hilo ndio kubwa ambalo tunalo kwa wakati huu.
Ndio. Ndio, ndio.
Na katika uhifadhi tunataka kwanza kuweza kufahamu nini maana ya uhifadhi.
Uhifadhi katika dhana ya jumla unaweza ukasema kwamba ni ulinzi wa kitu fulani. Kwa muktadha wetu tunaongelea uhifadhi wa wanyamapori. Kwa hiyo ni ulinzi wa wanyamapori. Sasa unalinda wanyamapori katika eneo gani? Huwa tunawalinda katika vitu vitatu. Tunawalinda wanyama wenyewe, tunalinda makazi yao, tunalinda chakula chao.
Wanyama, makazi na chakula chao.
Chakula chao. Kwa hiyo tunalinda wanyama, makazi yao na chakula chao ambacho ni pamoja na maji yanayokunywa. Unaona?
Okay.
Kwa maji yako kwenye upande wa chakula. Kwa hiyo unaposema kwamba tunaenda kuhifadhi wanyama, huwa tunamaanisha vitu hivyo vitatu, kwamba tutaangalia mnyama mwenyewe, si ndio, asidhuriwe, asidhurike, lakini tunaangalia makazi anayokaa yasiharibiwe, lakini tunaangalia chakula anachokula kisiharibiwe.
Kisiharibiwe. Tukisema uhifadhi wa wanyamapori, unaweza kusema kadhaa wanyamapori kama ni aina gani? Labda kuna mtu mwingine anaweza, mtazamaji pale akawa labda naelewa mnyamapori ni simba, twiga, na wengine.
Wanyamapori wanagawanyika katika makundi manne. Sawa, eh? Tunakuwa na wanyamapori ambao ni mamalia, mammals. Tunakuwa mfano wa mammals ndio kina simba, kina tembo, kina nyumbu, kina swala. Lakini tunakuwa na kundi la wanyamapori tunaita reptilia, reptiles. Hao ni jamii za kina nyoka, kina kobe, akina mijusi na ndugu zao wote. Tunakuwa na kundi la tatu la amphibians, jamii za vyura na spishi zao zote. Lakini tunakuwa na kundi la nne ambao ni samaki.
Samaki.
Kwa tunaposema uhifadhi tunakuwa tunarejea zaidi katika hayo makundi manne ya viumbe hai.
Nchini Tanzania hali ya uhifadhi ikoje na watu wana elimu ya kutosha kuhusu uhifadhi?
Kwa maana ya kwamba elimu ipo, lakini tunachokuja kukiangalia ni asilimia ngapi ya watu wana elimu. Hapo ndo tunapopata changamoto. Asilimia kubwa ya Watanzania hawana elimu ya ndani kabisa ya uhifadhi. Hawana elimu hiyo kwa sababu gani? Ukiangalia vitendo vyao, matendo wanaoyafanya katika maisha yao ya kila siku, unaona kabisa hawa watu hawajui au hawana elimu ya kutosha kuhusu dhana ya uhifadhi. Kwa sababu katika uhifadhi tunakuwa na wanyama wale, hayo makundi yote manne yanapatikana katika mazingira ya aina mbili kwa hapa Tanzania na nafikiri kwa katika ulimwengu wote. Tuna wanyama wale ambao wako ndani ya mipaka rasmi inayohifadhiwa. Kwa mfano, unapoenda Serengeti National Park unakuta kuna wanyama wako mle ndani, makundi yote yale manne.
Ndio.
Ukienda Mikumi utakuta wanyama wako mle ndani, makundi yote yale manne. Ukienda Ngorongoro, ukienda Ruaha National Park, ukienda Nyerere National Park ya sasa hivi, utakuta kwamba hayo makundi yote yapo. Lakini sasa tuna wanyama wengine Katika hayo hayo makundi manne ambao hawakai ndani ya mipaka inayohifadhiwa. Yaani tunaishi nao, tunakutana nao kila siku.
Ah. Aha.
Sasa hao ndio engo ambayo ningependa tuizungumzie kutokana na mazingira yetu ya Dodoma.
Aha.
Kwamba kwa hapa Dodoma, si ndio? Tusihangaike sana na uhifadhi ndani ya Serengeti National Park. Tuongelee, je, wale wanyama wa porini ambao hawapo ndani ya mipaka ya hifadhi kwa mazingira yetu ya hapa Dodoma, au tukichukua context ya Tanzania nzima, wana hali gani?
Bwana, hilo ndio kubwa ambalo tutaweza kugusia. Mhifadhi anaenda hivyo taratibu zaidi na amekutajia makundi takriban manne, na hapo hapo pia ameeleza kuna kundi la wanyama ambao wanahifadhiwa katika hifadhi kama zile ambazo tunazijua, zile ambazo tunaenda kuzitembelea, zile ambazo tunasikia kwamba wanyama wametoka eneo moja wameenda kushambulia jamii na vitu vya namna hiyo. Lakini pia kuna wanyama ambao wanahitaji kuhifadhiwa ambao tuko nao katika maisha yetu, katika mazingira yetu. Tunajikita zaidi katika jiji la Dodoma ama mkoa wa Dodoma. Ukisema mkoa wa Dodoma alafu ukasema kuna wanyama ambao wanahifadhiwa, hebu tuitafsiri ikoje hii?
Ukikaa katika hali halisi au katika dhana ya ujumla, unaweza ukasema Dodoma hatuhifadhi wanyama. Lakini tumesema uhifadhi wa wanyama unafanyika katika maeneo matatu: makazi, chakula na wanyama wenyewe. Kwa sababu katika mkoa wa Dodoma tuna makazi ya wanyama, watakuwepo. Kwa sababu mkoa wa Dodoma tuna chakula cha wanyama, watakuwepo. Kwa mfano, tutolee mfano, tuna wanyama jamii ya reptiles, reptilia, mijusi ambao tunakutana nao kila siku katika mazingira yetu. Je, watu wale wanaokutana na wale mijusi wanawafahamu? Nani anayewaelimisha awaambie kwamba huyu mjusi ni wa kipekee, huyu mjusi ana sifa hizi na hizi, huyu mjusi ni rafiki kwetu kwa kiwango hiki?
Ukisema mjusi tu sasa hivi kila mtu kwenye mitandao anasema, mjusi mjusi ndio hao wanasema wanaiba siri za nyumbani hao, sijui nini.
Sasa ngoja tu tumfungue tu mjusi kidogo tu.
Sawa.
Mjusi, katika faida kubwa ambayo sisi binadamu tunaweza kuipata kutoka kwa mjusi, mijusi wote, reptiles karibu wote, wana connection ya karibu sana na nature, asili.
Twende taratibu
Yaani bwana Malyango, usije ukashangaa kwamba ukiwa nyumbani kwako alafu kukawa na hatari ya kuwa na volcano, yani volcano inakaribia kulipuka kwenye eneo lako, kama unafahamu tabia za mijusi utakuwa salama. Yaani kwamba mjusi anaweza kujua hapa kutalipuka volcano, si ndio? Hata miezi miwili kabla haijalipuka
Taarifa nazo
anakuwa nazo, kwa sababu wako connected sana na nature,
na vitu vya asili.
Unaona? Sasa tukiangalia katika engo hiyo, unaanza kuona tayari kwamba kumbe maisha yetu sisi binadamu kwa asilimia kubwa yamezungukwa na nature, yamezungukwa na wanyamapori. Tunajifunza vitu kutoka katika wanyamapori na tunavileta katika maisha yetu halisi. Unaona eh? Ndio maana nikasema kwamba je, hawa watu wanaoishi na hawa viumbe, si ndio, wana elimu ya kutosha kuhusiana na hawa viumbe? Wanajua umuhimu wa hawa viumbe katika maisha yao ya kila siku? Hiyo ndio eneo ambalo sasa tunakuja kusema kwamba kila mahala alipo binadamu lazima awe mhifadhi, kwa sababu ameunganishwa na wanyama pale pale alipo. Bwana Malyango, nafikiri kwenye wakati unasoma shule ya msingi umeelezewa masuala ya vipepeo kwa mfano.
Ndio.
Tunaishi nao kila siku na unafahamu kabisa kwamba wale ndio wanaosaidia miti iweze kufanyeje, kubadilishana zile mbegu. Mbegu za kike na za kiume za mti, za mimea zinakutana kupitia Nyuki, vipepeo na ndege wanaoruka. Lakini wale watu wanaoshughulika na hao viumbe katika mazingira ya nje ya hifadhi wanajua hilo? Kwa hiyo unapokuja kuangalia katika mkoa wa Dodoma utaona kabisa kwamba tunahitaji moja kwa moja elimu iende moja kwa moja kwa wananchi, si ndio? Ili wanapokuwa wanashughulika na wale wanyama moja kwa moja, wanapo interact nao, si ndio? Wajue kabisa kwamba tuna interact na viumbe ambao wana faida hii na hii na hii katika maisha yetu. Mfano mzuri, unafahamu kwamba kuna baadhi ya wanyama katika mazingira haya haya tunayokaa ni wanyama wa kipekee tulionao.
Kama
Kwa mfano, tulikuwa na wale vyura wa Kihansi, Kihansi frogs. Wale ni amphibia ambao wako dunia yote, lakini kwa kwetu hapa Kihansi wakawa na feature tabia tofauti na vyura wote duniani. Lakini wale watu wanaokaa pale Kihansi walikuwa wanajua, walikuwa hawawapi thamani inayostahili, kwa sababu wao wanamuona ni chura kama chura, mpaka watu wa nje ndo wanakuja wanaambia kwamba mbona hawa vyura wako tofauti na vyura wengine.
Kama chura
Kwa maana ya kwamba tunategemea vyura wengine watage mayai, mbona hawa hawatagi mayai? Wanawezaje kushika mimba vyura
bila kutaga na wanaendelea kuzaliana.
bila kutaga mayai? Unaona eh? Tunarudi kwa mfano, tunakaa na fisi humu ndani, haina tunao tena spotted hyena, spotted hyena tunao humu.
Wapo hao. Mpaka uende nje nje kidogo au hata umo.
Nimekwambia ili wanyama wawe sehemu, kuna vitu vitatu lazima viwepo. Lazima kuwepo na makazi, lazima kuwepo na chakula, lazima kuwepo na maji. Kama hivyo vitu vitatu vinapatikana, wanyama watakuja hilo eneo,
Iwe isiwe.
iwe isiwe. Kwa sababu wanyama kwenye asili yao hawana hii mipaka yetu, hii mipaka tuliojiwekea sisi kwamba hapa ni mwisho wa hifadhi. Hiyo yani kwenye ufahamu wao hicho kitu hakipo.
Hakuna.
Yani hakipo kwamba sasa tumefika mwisho wa hapa kwenye barabara hii hapa, tukienda pale tuko nje ya hifadhi.
Tusivuke kwenda kule.
Kama ilivyo sisi binadamu kwamba unaelewa kwamba nikitoka hapa nikienda pale niko nje ya hifadhi. Unaona? Kwa mfano, kwa nini fisi wanapatikana sana mikoa ya Shinyanga na Mwanza? Nje ya hifadhi, yani wamechagua kukaa nje ya hifadhi kuliko hifadhini. Mimi naongelea tu kwamba fisi kama fisi. Achana sasa na mambo ya kimila yaliko humo ndani, traditional issues. Tunaongelea fisi kama fisi. Fisi ni viumbe wanaokaa kwenye mapango.
Ndio maisha yao yapo.
Ndio maisha yao, ndiko wanakozalia, ndio makazi yao. Mapango hasa ya mawe ambayo ndio salama zaidi kwao. Wanatoka huko wanaenda kuwinda. Lakini lazima wawe kwenye sehemu salama kwa sababu katika mfumo wao wa kuzaliana wana maadui wengi. Kwa hiyo watoto wao wanawaficha chini kabisa, mbali, ili maadui wao wasiwafikie.
Huwezi kukutana na mtoto wa fisi kirahisi rahisi.
Unaona? Sasa kwa sababu ya hicho kitu, kama kuna mapango kwenye hilo eneo, kama kuna mawe yanatengeneza mapango mle ndani, watakuja kuishi pale.
Lazima utakutana.
Unaona? Sasa swala linakuja, wale watu wanaozunguka eneo lile wanafahamu ni kwa nini fisi wanakaa kwenye eneo lao? Au ndio sasa tunaanza kusema fisi wamezidi, akina Wakongo au wazee wetu wanahusika. Kwamba wazee wetu wanahusika, inaonekana akiweka pango karibu na kama karibu na nyumbani kwako kuna pango, fisi wakija kuishi pale, wewe ndio unahusishwa.
Kwamba hao mifugo yako hii.
Watakuwa huyu jamaa. Lakini uhalisia ni kwamba walikuja kufuata nini? Makazi salama ambao ni makazi yao ya asili. Unaona? Kama una sehemu ambayo ina maji maji mengi, si ndio? Swamps. Huwezi kukosa kambare.
Iwe isiwe.
Watakuja kwa sababu, si ndio? Mle ndio wanapopata chakula chao.
Ndio asili yao hiyo.
Ndio kuna minyoo mle ndani, si ndio? Ndio kuna wadudu wale wa ardhini wanakuja kuwafuata wale kwa sababu ndio chakula chao cha asili, si ndio? Sasa hicho ndio ilikuwa point yangu kwamba sasa, je, wale watu wanafahamu kwamba hawa kambare wamekuja hapa kwa sababu ya hiki. Tunapokuwa tunawavua, tuwavue kwa kiwango gani?
Na nafikiri hiyo ndio pointi kubwa tunapokuja sasa kwenye pointi ya uhifadhi. Unajua kitu ambacho huwa hatuambiani, uhifadhi hauzuii kuvuna wanyama. Yaani kwa mfano kuwinda ndege, wale watu wanaowinda ndege, si ndio? Sisi hatuiti kuwinda, of course sisi wahifadhi, sisi tunasema wanaovuna ndege.
Ndio. Wanaovuna. Lugha ya uhifadhi ni kuvuna, sio kuwinda.
Kuvuna sio kuwinda.
Sawa.
Wanaovuna ndege, si ndio? Wanafahamu nani anawasimamia katika uvunaji wao. Nafikiri huo unapita ukiwa unaenda Arusha, hii barabara ya Kondoa, unakuta tenga zimejaa vindege, si ndio?
Ndege. Shachomwa kila kitu, kila kitu.
Chochomo pale na nini, ni daily, ni kila siku kazi inafanyika. Sio kitu kibaya, kwa sababu rate yao ya kuzaliana ni kubwa sana. Sio kitu kibaya. Lakini nani anawasimamia wale wananchi wa pale wanapokuwa wanawinda wale ndege, si ndio? Wasilete athari katika mazingira. Athari inakujaje? Kwa mfano, njiwa na jamii zao wote, dove, pigeon na jamii zao wote, si ndio? Huwa wanapozaliana yale mayai yanayotagwa, wanataga mayai mawili. Yale mayai yanayotagwa, moja ni la kike, lingine ni la kiume.
Iwe isiwe.
Ndivyo ilivyo. Na chao iko hivyo.
Haiwezekani akataga yai moja.
Haiwezekani. Wala matatu, haiwezekani.
Lazima mawili.
Ataga mawili.
Mawili tu.
Ambayo inakuwa ni female na male.
Na meo.
Hao watu ndio wanakuja kuoana. Yaani wanakuja kuendeleza kizazi. Si ndio?
Au
Hayo mayai hayo. Kwa hiyo wana bondi ya karibu sana. Wanatengeneza bondi ya karibu sana. Ndio maana hata kwenye malezi ya watoto unakuta kabisa hujui baba wala mama. Wanabadilishana majukumu. Mama anaweza kuatamia leo, akatoka baba akaja kuatamia. Wanabadilishana nini?
Majukumu.
Majukumu. Kutokana na ule kwamba ni watu ambao wametoka kwa wakati mmoja, yani walishatengeneza upendo mkubwa sana.
Ni kitu kimoja.
Kwa sababu hiyo njiwa huwa hajamiani na njiwa mwingine zaidi ya yule waliozaliwa naye.
Hata iweje.
Hata iweje. Sasa tunaenda kuvuna njiwa kienyeji, si ndio?
Ndio.
Ni nani anaowaelekeza wale wavunaji kwamba njiwa kwa tabia zake, ili tumvune vizuri, twende tukavune hivi? Kwa mfano, njia nzuri ya kuvuna njiwa ni kuwasubiri kwenye kiota ili umpate mke na mme.
Mume.
Kwa sababu unapomuua huyu jike, huyu dume hata kafanya nanili, hata jamiana na mwingine. Kwa hiyo hataendeleza uzao. Tunasema hiyo inakuwa ni burden kwenye ecology, ni mzigo.
Kwa hapo hapo na mhifadhi, nataka kujua kwamba kama utaua njiwa jike, abaki njiwa dume. Maanake huyo njiwa dume tayari umemweka katika masikitiko.
Yeah.
Na je, ataendelea kuishi pale au ndo atahama?
Huwa sasa hawezi kutulia tena. Huwa hawezi kutulia. Utamuona anazunguka zunguka tu. Kwa sababu hapo yani tunaweza kusema kwamba anakuwa amepoteza mwelekeo katika maisha. Umeelewa? Kwa pale hata chakula hawezi tena kwenda kutafuta chakula kama alivyokuwa anatafuta zamani. Si ndio? Hawezi tena kwenda kukaa kama alivyokuwa anakaa zamani. Si ndio? Kwa hiyo ili uwavune vizuri njiwa, inatakiwa wakute kwenye kiota njiwa porini, uwatoe wote wawili. Sasa unaweza ukaenda, tunaenda kupiga manati, ukapiga madume yenyewe,
Ndio. Mpaka mwisho.
unakuta kumbe majiki umeacha. Nani yuko pale kukusaidia? Lakini hiyo ni engo ya kwanza ambao sasa uhifadhi unauona unavyotuingilia sasa, unavyokuja mpaka Dodoma, Kwamba sasa hivyo vitendo si vinafanyika Dodoma. Kwa hiyo kunahitajika sasa, si ndio, nguvu ya kwenda kuambia wale watu si kitu kibaya kuvuna wanyama, lakini kuna utaalamu katika kuvuna ambao unahitajika, sio kuvuna tu.
Si kujivunia tu.
Ndio maana tunakuja tunawaambia, kwa mfano wale wanaokuwa wanawinda vile vindege, wanavipiga viko kwenye makundi, wanaangusha chini, si ndio?
Okay.
Katika yale makundi huwa kuna ndege, unaweza kukuta kuna ndege ambao tunasema ni endangered species, yani ni jamii ya ndege ambao wanakaribia kuisha duniani.
Na tunao sisi tu.
Unakuta wako pale, unaweza kukuta wako pale tu Kondoa, dunia nzima.
Unaona? Wako pale tu Kondoa.
Kondoa.
Sasa yule mtu anapoenda kuwinda, si ndio? Yeye hiyo elimu anayo kwamba kwa hapa Kondoa kutokana na studies zilizofanyika tunaweza tukawinda ndege aina fulani tu
Na wengine tukawaacha.
na wengine tukawaacha, kwa sababu hawa bado namba yao ni ndogo, si ndio?
Kwa sababu hao ndio tunahitaji.
Na wanakaribia kuondoka, ili kulinda tabia fulani za asili ziendelee kuwepo, kwa sababu ukiondoa kundi fulani la viumbe kwenye asili, kwenye nature, unasababisha tabia fulani za nature zibadilike. Yaani kitabadilika kuanzia majani kuja mpaka miti, mvua zinavyonyesha, maji yanavyotiririka kwenye mito, kwa sababu uliondoa ndege aina fulani.
Ambao wao ndio walikuwa wanasababisha ile,
Hiyo yote, huo mzunguko wote unategemeana. Kumbuka tulisema mwanzoni pale kwamba kuna wakati ndege wanasaidia katika kuchavusha miti, si ndio?
ndio
Mimea. Je, hao ndege unaowaua unajua walikuwa na role gani katika shughuli hiyo? Je, kama wakitoka uchavushaji utaendelea kama kawaida? Usipoendelea kama kawaida, hiyo miti ambayo ilikuwa inachavushwa na ndege ya aina hiyo tu, si ndio? Itapotea. Haina athari katika kutengeneza mvua. Kwa hiyo ni mzunguko ambao kimsingi unakuja kukuta tena yule yule aliyefanyaje? Aliyeua ndege. Anakuja kupata madhara yule yule aliyeua ndege. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kunahitajika sasa elimu hiyo ya uhifadhi isifungiwe kwenye makabati.
itolewe
Kama tunavyofundisha elimu ya uzazi, elimu ya afya, elimu ya nini, si ndio? Elimu za michezo. Uhifadhi nao usogezwe karibu na jamii, uletwe mashuleni, watu wapewe zile kanuni za uhifadhi ili sawa, kwa sababu tutake tusitake, hatutaacha kukaa na hao wanyama. Tunakaa na panya mpaka kwenye nyumba, tunakaa nao mpaka ndani, si ndio?
mpaka kwenye begi
Mpaka kwenye begi tunakaa nao, tunakaa na mende mpaka kwenye vitanda tunalala nao, si ndio?
na kama kunguni.
Hakuna namna sisi tutajitenga na hawa viumbe wengine hata ufanyeje. Tena wale viumbe wasiofugwa, achana hawa tunaowafuga ambao tunaweza kuamua sisi wawe wangapi wawe nini. Kuna wale wasiofugwa, hakuna namna tutajitenga nao. Sasa as long as hatuwezi kujitenga nao, lazima tujifunze au tufundishane namna ya kuishi nao, si ndio? Bila kuleteana madhara.
Tunagusia kuhusu uhifadhi na tunaenda taratibu uweze kufahamu uhifadhi huu wa wadudu mbalimbali na wanyama pia, lakini pia kufahamu umuhimu wa uhifadhi huu hususan katika kipindi hiki. Kwa hiyo kama umemsikia vizuri mtaalamu amesema kwamba huwezi kupingana na haya mazingira, ni kwa vyovyote vile utakaa nao na utaishi nao. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na elimu ya kutosha namna ya kuweza kukaa nao vizuri. Wakati tunazungumza kuhusu ndege na wadudu wengine, nikakumbuka kuna aina ya wadudu ambao tuko nao na akishatokea tu hapa hali ya hewa inabadilika, mnataka kumuua, yani hata kama alikuwa anapita tu nje zake. Hapa nazungumza kuhusu nyoka.
Yeah. Sasa tuanze na nyoka, alafu tutakuja sasa kwa wadudu wenyewe, kwa sababu nyoka sio wadudu.
Karibu.
Tutakuja kwa wadudu wenyewe, alafu tuone namna tunavyoweza kujiletea madhara sisi wenyewe bila kujua.
Sawa sawa.
Tuanze kwanza na nyoka. Nyoka kwa asili yao, si ndio, sio viumbe wanaotengeneza jamii, sio social organisms. Yani sio wale wanaotengeneza kundi. Yaani kwamba utakuta nyoka 200 wameongozana pamoja, au utakuta familia ya nyoka.
Kama ndege labda.
Ni viumbe ambao tunasema ni solo organisms. Yaani nyoka akishakuwa yeye anaendelea na maisha yake. Akipata partner, kuna wale wanaopata partner wanakaa nao kwa muda ule wanapokuwa wanahitaji watoto, wakimaliza kila mtu anaendelea na maisha yake.
Iko hivyo.
Anakuja anatafuta partner mwingine hivyo hivyo. Si ndio? Hawatengenezi family. Sio rahisi nyoka watengeneze family.
Kwa maana yake twende taratibu hapo.
Kutokana na asili yao, ni nature iko hivyo.
Sasa hapo taratibu, kwa sababu mara nyingi kwa elimu hii ya mtaani iliyopo wanasema kwamba ukiona nyoka mmoja basi ujue kuna mwenzake kwa karibu.
Hapana. Kinachofanyika ni kwamba ambacho ni confirmed kitaalamu, ukikuta nyoka mdogo, vile vidogo vidogo, ina maana wenzake watakuwa pale, kwa maana ya kwamba si wametotolewa pale. Yaani kuna sehemu anatagia nyoka. Nyoka hatamii. Nyoka anataga anaondoka.
Yani ni sio kwamba akishusha mzigo yeye huyo ameenda.
Haji kukagua. Yaani haji kukagua. Yaani akishatagia mayai yake sehemu hakai tena kuyachunga.
Anaondoka.
Anaondoka.
Vitajitotoa vyenyewe.
Anachokifanya yeye ni kuficha sana mayai yake, akishamaliza. Ndio maana hawana kiota, ndio maana hawana makazi. Nyoka anapokaa kwenye shimo si kwa lengo la kuzaliana, ni kwa lengo la usalama.
Na nyoka anatengeneza shimo au mashimo anayotengeneza yanakutana na mashimo yapo tu na
Nyoka anatumia mashimo yaliyotengenezwa.
aha. Okay.
Kwa ndio maana unakuta mara nyingi kwenye vichuguu, pale anapata faida mara mbili, chakula na malazi.
Ah, kwa yule aliyotengeneza kichuguu sasa ndo anakutana naye humo.
Wale wadudu wale, wale wadudu wale wadudu wale, si ndio?
Okay.
Lakini kwenye mashimo ya miti, kama mti una mashimo unakutana anajiweka pale, si ndio? Si ndio? Kwenye mapango ya mawe unakutana anajiweka pale, si ndio? Kwa hiyo sio wale kwamba yani yeye anaenda kuboresha tu.
Yeah.
Lakini si kwamba anatengeneza kabisa kwamba anaweza akafika hapa kwako akachimba shimo pale akaanza kuishi.
Ah ah.
Hapana, atalikuta shimo, akalikuta anaishi, si ndio?
Ila akilikuta anaishi. Mhm.
Sasa point yangu ilikuwa ni wapi? Point yangu ilikuwa ni kwamba nyoka ndio viumbe ambao ndio jamii ile ya viumbe ambao tumesema wako sensitive sana kwenye nature. Unaelewa? Na nyoka kwa bahati mbaya hajapewa uoni mkubwa. Yaani hana uwezo wa kuona sana.
Hebu tuitafsiri hiyo.
Tunasema low vision. Low vision. Yaani ule uwezo wa kuona sio mkubwa sana. Kwa distance fulani hawezi kutofautisha hata viumbe kwamba huyu ni binadamu, huyu ni nini. Huwa anaona kama luilui hivi, unaelewa?
Kawaida.
Ndio vision yao iko hivyo. Kwa sababu hiyo wamedevelop sense ambazo wana sense vibration, mitetemo. Kwa maisha yao kwa asilimia kubwa yanaendeshwa kwa kutegemea mitetemo.
Mitetemo.
Umeelewa?
Okay.
Yaani wewe kwa mfano ukiwa umekaa hapa, si ndio? Nyoka anaweza akapita kwenye miguu yako akaenda.
Hana shida.
Hana shida. Ila utakapotikisa hivi, hiyo mitetemo ndio inayompa heka heka kwa ajili ya kujihami.
Kwamba aha, hapa kuna kitu.
Kwa ajili ya kujihami. Na ukumbuke hawa ni viumbe ambao miaka nenda miaka rudi wanapigwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu tunaita accommodation of behavior kwenye uhifadhi, ambapo tabia za kimazingira, si ndio, zinaingizwa kwenye mnyama au kwenye kiumbe mpaka zinakuwa ni tabia za kuzaliana nazo, yani zinakuwa za kurithisha, lakini mwanzo zilikuwa za kimazingira.
Ndio ya kimazingira.
Yaani nyumbu anazaa mtoto, anajua simba ni adui.
Mm.
Hahitaji tena kufundishwa kwamba simba ni adui, si ndio?
Eh,
Kwa hiyo tunasema ni behavior accommodation. Behavior accommodation ni kwamba ana uwezo wa kuchukua tabia za kimazingira akaziingiza mpaka kwenye gene, zikawa genetical behavior. So nilichokuwa nataka kusema hapa ni kwamba sasa kwa sababu hiyo, si ndio, nyoka wanapotembelea kwenye mazingira yetu wanakuja kwa sababu mbili tu. Kwa sababu nyoka hali binadamu kwa asili yake, kiachana na wale machatu wakubwa ndio wanaoweza kuhangaika na binadamu kama chakula chake, na ambao huku kwetu Afrika hatunao sana, wako kwenye Amazon huko ndio wanapatikana sana wale ambao wanaweza kabisa kukaa na winda binadamu kama chakula.
ndio. Au hapa hapa tunasikia bana kuna bana kuna chatu bana, angalieni watoto kuna anapita nao na anakuwa na wawinda au ni kwamba anakuwa anapita tu katika mazingira akiona anaona hii fursa.
Hawa kwetu hawa chakula, watoto wadogo wadogo hawa sawa kama chakula, ana njaa, hawezi kuwinda. Yani sio ya ngoja niweke sawa.
Mhm.
Kwenye eating behavior au feeding behavior za viumbe wote, ikiwepo hata wewe, huwa tuna kitu tunaita staple food.
Step foot tutarejea. Sehemu ya kwanza ndio hii, mapumziko yafuatayo, alafu tutarejea kuweza kuiangalia hili jambo kiundani. Twende taratibu katika uhifadhi, kwa sababu inawezekana kuna vitu unavifanya hapo, lakini kumbe unatengeneza kitu kingine ambacho kesho kitaleta shida zaidi.
Sky TV.
Sky TV inakukaribisha mfanyabiashara, mjasiriamali, taasisi na mashirika mbalimbali kutangaza biashara yako kwa gharama nafuu. Sky TV itafurahi kuwa sehemu ya kufanikisha ndoto yako ya kukua kibiashara. Karibu utangaze nasi ili kuwafikia wateja wengi kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na mkuu wa kitengo cha masoko kupitia simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Wakati wa kukua kibiashara, taasisi au shirika lako ni sasa. Changamkia fursa hii.
Sky TV, above the limit. Sky TV.
Naam, sehemu ya pili ndio hii mara baada ya mapumziko mafupi, na kubwa zaidi tunagusia kuhusu hifadhi. Tumezungumza kuhusu ndege, lakini tumeenda mpaka kwenye nyoka sasa, na tukasema tukaishia katika neno kwamba step food. Na hapa ndipo ambapo tunaanzia tena katika sehemu ya pili. Karibu kwa wale ambao wanatazama kupitia Azam Dish kwenye other channel, channel namba 22, na wewe ambaye unatupata pia kupitia Zanzibar Cable TV channel namba 14. Asante pia nikushukuru kwa wale ambao wanatucheck kupitia Sky Digital at Sky International TV. Nyoka.
Yeah.
Issue kubwa sana hii Muhaya Benjamin.
Yeah. Tulikuwa kwenye kipengele kwamba kila kiumbe ana chakula chake ambacho tunaweza kusema ndio chakula chake cha asili, si ndio? Staple food, si ndio?
Food. Sawa.
Kwa mfano sisi wa Afrika, si ndio? Wengi tunakula ugali, si ndio?
Ndio.
Kuna watu ukienda kama hamna ugali hawajala, anakuambia kabisa hatujala,
Nataka kama umetea,
hata ulete nini. Si kwamba kina virutubisho kuliko vyakula vingine, ila kiutamaduni walishazoea kula vyakula hivyo, tunakiita staple food.
ni vitu vyake. Food.
Kila kiumbe ana hicho kitu. Kwa mfano, kabla hatujaja kwenye nyoka, kwa nini duma porini anawinda swala si nyumbu zaidi? Anakuta anakimbia na swala zaidi.
Nyumba naachana nayo kwa sababu ni kitu
Tena swala amechagua kundi fulani la swala, wale wenye spidi, kwa sababu na yeye ana spidi, si ndio?
sio kila swala.
Hakompiti na wanyama wengine katika kufukuza swala. Simba akifukuza swala amvizie, lakini wakiondoka hivi hampati. Kwa hiyo hawezi kukompiti nao. Kinakuwa chakula ambacho yeye anakimudu bila kutumia gharama nyingi, anakibadilisha kinakuwa staple food yake. Umeona? So hata nyoka wana staple food zao. Ndio maana katika hayo makundi ya nyoka wanaoingia kwenye nyumba za watu, utaona ni size fulani hivi ya nyoka. Ni mara chache sana ukute chatu yuko ndani kwenye nyumba yako anazunguka,
Au yuko nyuma kwenye banda,
au yuko nyuma ya nyumba pale anafuata nini? Chatu utamkuta wanakochungia ng'ombe, mbuzi, nini, huko ndo maeneo ataenda kutega.
kwa sababu anajua kuna msosi wake kule.
Yes, kuna mbuzi wale ndo chakula chake. Hapa tunakutana na wale nyoka ambao kiasili wanakula panya. Yaani ukisikia chichi ya panya ile, wanaanza kusogelea hilo eneo, yani ni kama unawaita. Unaona?
Kwa katika maana hiyo kwamba sehemu nyingi ambazo zina panya, nyoka kukosekana, yani ni lazima utakutana nao.
Yaani nyumba yako ikiwa na panya wengi, si ndio?
Hilo ni soko la nyoka.
Nyoka watakuja kutafuta chakula chao,
Okay.
si ndio? Na wanafahamu vipi? Wanasikiliza zile vurugu, kwa sababu panya wakati wanaendesha maisha yao wana vurugu, si ndio? Kwa maana ya kwamba tunaziita activity patterns kitaalamu, mpangilio wa shughuli katika maisha ya kila kiumbe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati panya wanakimbizana, ndio maana wakiwa wengi unasikia chi, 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 wanakimbizana, si ndio? Ile sauti akiisikia nyoka hawezi kujizuia, kwa sababu ni chakula chake cha asili.
Kwa hiyo isiwe atakihangaikia.
Yani chakula cha asili.
Ambacho hatumii nguvu kubwa sana kukipata, lakini alisha kila kwa muda mrefu, hiyo jamii walishakula kwa muda mrefu, ikafika kwamba hata ladha ya kile chakula anaisikia kama ni tofauti na vitu vingine. Kwa hiyo ukimwekea nyoka panya pale na ukamwekea nyama hapa, size ya panya atakamata panya, hata kwenda kula nyama.
Hata kama okay.
Kwa sababu yani staple food yake ni yule panya, ndio yuko kwenye akili yake, ndio kwenye damu yake, walishatengeneza connection na yeye.
Ni panya.
Unaona? So nilichokuwa nataka kuongelea hapo ni kwamba ndo maana nyoka atakuja nyumbani kwako. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni wakati wa kiangazi. Atakuja kwa ajili ya kuwinda maji. Nimekwambia hawa viumbe huwa wako connected sana na asili. Kwa hiyo anaweza kusikia harufu ya maji akiwa mbali sana.
Ng'ombe yako sehemu fulani.
Maji yako sehemu fulani. Kwa hiyo ndio maana kwa mfano ukiwa na maji yale baridi ya kwenye mtungi, si ndio? Nyoka akija ndani kwako ataenda moja kwa moja kwenye mtungi, hata kaa kuzunguka mle ndani, atakuwa anaenda moja kwa moja na utafuta mtungi ulipo, kwa sababu aliusikia toka akiwa nje.
Kwenye mtu. Na akiupata atoke.
Akiingia anaenda kwenda kunywa maji yake. Sasa itategemeana kama ameshiba vya kutosha atakunywa leo, atapumzika baadaye tena anywe.
Ah, ah. Ehe.
Kwa hiyo ndio hapo utakuja mkuta kajiviringisha pale kapumzika. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili, kama jua limewaka sana wanatafuta kivuli. Unafahamu wale ni viumbe ambao hawawezi kudhibiti joto katika mwili. Tunasema hawawezi yani kutengeneza joto likawa kwa kiasi fulani. Joto lao huwa linaendana na mazingira, si ndio?
Mazingira.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa anaweza kuja kwa ajili ya kupooza mwili kama joto limezidi nje wakati wa kiangazi. Lakini hata wakati wa baridi pia anaweza kuja kutafuta joto kwenye nyumba, kwa sababu tumesema hawezi kudhibiti joto la mwili wake, lile joto mwili hawezi kulidhibiti.
Okay.
Kwa hiyo yeye huwa anachukua joto la kwenye mazingira. Kwa hiyo mazingira yakiwa baridi sana atakwenda kwenye nyumba kwa ajili ya kutafuta joto. Yakiwa joto sana nje atakuja kwenye nyumba kwa ajili ya kutafuta baridi.
Baridi.
Tofauti na hivyo, lakini asilimia kubwa kwenye maeneo ya kitropic ambapo joto letu linaweza kukadiriwa kuwa ni la wastani, si ndio? Wanakuja kwa ajili ya vyakula na maji.
Unapomwona nyoka mmoja, jua kuna mwingine yupo karibu, au ni imani tu na ni hisia tu kwamba
Kama tulivyoligusia mwanzo, nyoka mkubwa huwa hawaishi kwenye familia. Kwa hiyo unaweza, ndio maana unakuta kwa mfano hawa koboko, si ndio? Unaweza kukuta mnakaa na koboko mmoja pale, si ndio? Mmoja tu, yaani toka kwa kijana mpaka ukazeeka, yupo kama hawajamuua, yaani hawaongezeki.
Yupo.
Na maana kwamba alikuja pale labda ni jinsia ya kike, ni jike, anakaa pale sasa, hana mtu wa kukutana naye, hana koboko mwingine wa kujamiana naye, unaona? Kwa hiyo utamkuta yuko pale.
Mbali na mazingira mengine, hili najaribu kulizungumza sana kwa sababu ndo wadudu ndo species ambazo tunakutana nazo. Utajuaje kwamba hapa nyumbani kuna nyoka? Kuna kiashiria chochote ambacho kina nani, au ndo mpaka ile ukutane naye?
Sasa hapo kuna vitu viwili au vitatu ili ujue kwamba kwenye nyumba yako kuna nyoka. Kuna viashiria kadhaa ambavyo kuna ishara vitu vinaweza. Kwa mfano, kama panya kwenye dari wanakimbia sana, wanakuwa hawana utulivu usiku, wanapiga kelele kama wanakamatwa, si ndio? Yaani kelele, achana zile kelele za kucheza, wao wana kelele fulani za kifo, unaona kabisa, basi ujue kwamba mle ndani hakuko salama.
Eh. Nimetaitiwa.
Na mara nyingi wanakimbia, wanaweza kukurupuka, unaona kabisa pupu pupu pupu, wanaanguka mpaka chini. Ujue humo ndani hamna usalama wa kutosha. Kama kuna uwezekano, fanya tahadhari zinazohitajika.
Okay.
Lakini la pili, si ndio? Kwa wale watu ambao nyumba inabahatika kwa nje nje kuna vumbi, unaanza kuchunguza pale kwa nje, kwa sababu nyoka hapai, anatembea kwa chini, si ndio?
Okay.
Lakini la tatu, si ndio? Kuna baadhi ya nyoka huwa wakifika kwenye mazingira joto likabadilika sana, wana tabia ya kujivua magamba, yani kutokana na joto likibadilika haraka sana, na yani ule muda, kwa sababu kikawaida huwa wana muda ukifika wanabadilisha yale magamba, lakini kutokana na mabadiliko hayo anaweza kufanya hicho kitendo mapema zaidi.
Unaweza kutoka kuta kuna gamba la nyoka.
Kwa hiyo unaweza kukuta ndani kwa unafika ndani unakuta kuna gamba la nyoka. Alikuja lenyewe.
Hiyo kaja huyo.
Alikuja. Si ndio? Lakini kuna baadhi ya nyoka wana harufu. Scent. So unaweza ukafika ndani unasikia harufu ambazo huzielewi.
Yeah. Okay.
Kama wali imeungua, kama wali haijaiva, kama kitu kimeoza, kama ya hapo ujue kwamba lazima uchukue tahadhari.
Kama kiazi fulani hivi
Kama harufu huelewi kwamba hii harufu imetoka wapi, uchukue tahadhari.
mwenyewe utaingia. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tumegusia kuhusu nyoka. Tunaenda na wanyama hawa. Kuna pia kuna paka, kuna nani yoyote, kuna tatizo yoyote kwa paka?
Paka tunao wa aina mbili. Tunao paka hawa tunaowafuga ambao tunasema ni paka rafiki kwetu, si ndio?
Aha.
Hawa hawana shida kwa sababu kwanza, kutokana na kwamba wanaishi na binadamu, wanabadilishaga tabia yao ya chakula, yani I mean feeding behavior huwa ina change, kwa sababu wale kiasili ni wala nyama. Unaona, kiasili wao ni wala nyama, lakini wanapokuja kuishi na binadamu wanakuwa nusu wanakula nyama, nusu wanakula mimea. Yaani unaweza ukampa ugali akala na akatosheka tu akatulia.
Ikatulia.
Unaweza ukampa wali akala na akatulia tu, si ndio? So hiyo ni kuonyesha kwamba wamekuja nusu kwenye maisha ya binadamu, si ndio? Hao hawana shida kwa sababu tunawatumia. Kuna wengine watu wanawatumia kama mapambo, lakini kuna watu wanaotumia kwa ajili ya ulinzi, si ndio? Kwa sababu paka ni adui mkubwa sana wa nyoka.
Nyumba ambayo ina paka nyoka ingie.
Kwa sababu kuna, kwa mfano porini kuna baadhi ya paka wanakula nyoka, lakini kwetu sisi hapa huwa hawaelewani kwa sababu vyakula vingi anavyokula nyoka paka pia anakula.
Ah, kwa naona huyo nani ingilie.
Kwa hiyo wana ugomvi katika vyakula ambao ni ugomvi wa asili.
Okay.
Ya, kwa wanyama wengi kila wanapochangia chakula aina moja lazima kunakuwa hamna maelewano kila wakikutana. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta nyoka akishakuja paka huwa hahitaji aone kwamba nyoka anafanya fujo au anamuua. Si kwamba anamuua kukuokoa wewe, anamuua kwa sababu anajua wanakuja kukompiti kwenye chakula.
Ah ah. Kwenye chakula. Okay.
Umeona? Kwa hiyo tunawafuga, wale tunaowafuga wanakuwa na tabia hizo, si ndio? Kwamba nusu wanaishi maisha yetu, nusu wanaishi maisha yao.
Nusu maisha yao.
Kwa hiyo akipata panya anakula, si ndio? Asipopata panya unampa ugali, si ndio? Tofauti na sisi binadamu. Unajua sisi binadamu tumetoka kwenye muundo wetu wa asili wa kula. Unaona? Yaani ndivyo ilivyo. Yaani wewe huhitaji kula nyama kwa asili yako. Binadamu hahitaji kula nyama kwa kiwango tunachokula.
Nyama.
Si kwamba hatuhitaji kabisa, ila kwa kiwango tunacho.
Hivi tutafsiri kidogo hii.
Yaani namaanisha hivi, nyama sio chakula chetu cha asili sisi binadamu, si ndio?
Aha. Ndio.
Tukikaa kwenye chakula chetu cha asili, pengine hata akina paka hatuwezi kukaa nao, kwa sababu yani tuko tofauti kabisa na wao.
Na wao.
Lakini kwa sababu sisi tumelazimisha kwenda kwenye chakula chao zaidi, ndio maana tunakaa nao. Bwana Mariango, unajua paka unaweza ukawa unampa nyama bila chakula kingine
Na akaendelea.
miaka mingi tu.
Hana tatizo.
Yaani akiona shida na majani ananodonoa vimajani vyake vidogo hapo kama dawa tu anaacha.
Basi.
Kama dawa tu anaacha. Ila wewe tukikwambia ule nyama, usile ugali, usile mboga yote, yani usikutane na mmea, ni wiki moja tu utaanza kuvuja damu kila sehemu.
Do. Ha?
Utavuja kwenye mdomo, utavuja kwenye masikio. Yaani sio chakula chetu kabisa. Lakini wewe tukikwambia ule mchicha na ugali hata miaka 10, faida utakayopata ni kwamba, yani hasara utakayopata ni kwamba utapunguza mwendo wa kwenda hospitali kwa sababu madawa hutayajua kabisa. Kwa nini miili ya binadamu inajitibu kwenye vyakula vya miti miti zaidi? Kwa sababu ndivyo ilivyotengenezwa kwa asili yake. Kwa maana hiyo nilikuwa nakuja sasa kwenye namna sisi tunavyoweza kuishi sasa na hawa wanyama ambao wako nje ya hifadhi. Sawa? Kwamba kama kweli tukiamua kuishi katika mtindo ambao ndio mtindo wa dunia inavyotaka, sisi hatuhitaji nyama kiasi hicho.
Kidogo sana.
Kidogo tu, kama dawa tu.
Kwa Kwa maana yake katika mazungumzo hayo nataka kunamaanisha kwamba hata kwa mwezi kila mara moja
Madini nini basi. Haina shida hata usipokula mwezi mzima. Nyama huwa haina shida kabisa.
hakuna
Hata usipokula mwezi mzima.
tofauti na hii kwamba bwana nimemiss jana, leo, kesho bwana.
Sasa kuna wale ambao anaamka nayo leo, kesho, kesho kutwa, si ndio?
Yani
Sasa hapo ndo sasa unakutana na binadamu ambaye, si ndio? Unajua kiasili kiumbe yoyote ambaye mnalingana, tunaita body mass, ukubwa wa mwili, si ndio?
Ndio.
Hatakiwi kukufanya wewe chakula. Yani kiasili kanuni za nature zinataka hivi.
Yes. Ziko hivyo.
Unaona? Lakini sasa kutokana na madhaifu yanayotokana na aina ya vyakula tunavyokula, ndio maana binadamu unamuona kabisa, kamata mbuzi huyu hapa na feli, kamata mbuzi huyu hapa, yani mbuzi akipiga piga hivi unaona kabisa mtu anafeli. Huyu mtu ni kwamba yani mwili, vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji haukuvipata. Kwa nini haukuvipata? Kwa sababu mwili wa binadamu kwa asili unahitaji mimea zaidi kuliko nyama.
Nyama za okay.
Nilikuwa naangalia clip moja kwenye mtandao kwamba kulikuwa na sokwe amefungiwa kwenye banda. Mtu mmoja alipita, ni mtu amejengeka tu mwili vizuri tu. Sokwe alimkamata na vidole, yani alikamata mkono wake tu hivi. Yule jamaa alikuwa hawezi kutoka.
Kamtaiti.
Yani alikamata tu hivi tu, alikuwa hawezi kutoka. Kwa nini alikuwa hawezi kutoka? Kwa nini sokwe alikuwa na nguvu kubwa kiasi kile? Viumbe ambao wako karibu sana na sisi dhidi ya binadamu, ni kwa sababu sokwe bado hajatoka kwenye nature, kwenye asili, kabaki pale pale.
Kabaki pale pale.
Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka, hoja yangu ilikuwa ni kwamba hawa viumbe tunaokaa nao katika mazingira yetu haya ya kawaida, si ndio? Lazima tutafute mfumo rasmi, si ndio? Tutafute mfumo ambao ni sahihi wa kuendelea kuishi nao, kwa sababu tutaendelea kuishi nao, ama tunataka ama hatutaki.
Jicho letu ndio hili, tuko pamoja. Mimi nakamata hiki alichokizungumza kwamba tutafute mfumo wa kuishi nao, iwe tunataka iwe hatutaki, kwa sababu tutaendelea kuwa nao na wataendelea kuwa na sisi kama inavyoendelea kuwa. Swali ni moja, mfumo huu ni mfumo upi?
Hapo ndipo tunapokuja kwenye dhana ya uhifadhi. Nilisema mwanzo pale kwamba tu elimu ya uhifadhi isifichwe. Imefichwa sana kwenye vyuo. Yaani ni kama watu fulani wameng'ang'ania, wameimiliki sana.
Na kwa maana hiyo kwamba hata kama unataka kuijua ni lazima utake kwenda kusoma kile.
Lazima unakuta mpaka uingie gharama nyingi sana. Yaani ukitaka kujua tabia za nyoka ni gharama nyingi sana. Ukitaka kujua tabia za njiwa ni gharama nyingi sana. Itoke huko iwafikie watu, kwa sababu madhara yanayopatikana katika uhifadhi kwa mnyama mmoja yanakuja kuturudia sisi.
Tutafsiri vizuri hii mheshimiwa.
Yanakuja kuturudia sisi kwa sababu gani? Kwa mfano mchwa, wale unaowafahamu, mchwa ni wadudu ambao ukikaa hivi unaona hawana maana, lakini asilimia kubwa ya ardhi tulionayo inapata uhai. Sio ni ardhi yote tulionayo inapata uhai kwa asilimia kubwa kupitia kwa mchwa. Mchwa wanaishi ndani ya ardhi. Mchwa wanazaliana ndani ya ardhi. Mchwa wanakufa ndani ya ardhi. Na wanazaliana kwa namba kubwa sana. Mchwa wanawinda umo umo, maisha yao wanaendesha umo umo kwenye ardhi. Mchwa wanatengeneza nafasi katika ardhi ambayo inaruhusu viumbe wengine wawepo kwenye ardhi. Je, watu wanajua hilo? Wewe ukienda kulima kwenye hali ya kawaida, kwenye shamba, sisi wote wa Tanzania ni wakulima. Kwa nini ukipanda mahindi kwenye kichuguu yanakuwa tofauti na mahindi mengine yote yaliyosambaa ile eneo kwenye shamba.
Leo nataka jibu leo.
Ni kwa sababu ile ardhi ya kwenye kichuguu ni rafiki wa mchwa, na mchwa nimesema ndio wanaofanya operation hizo za kuhakikisha ardhi inakuwa na uhai, ardhi inakuwa na mbolea, kwa maana ya kwamba wao wenyewe wanaishi na kufa na wanazaliana kwa kasi kubwa sana.
Imenikuta hii.
Sasa mchwa ni kumbikumbi, unaelewa? Mchwa ni kumbikumbi.
Mchwa ni kumbikumbi.
Sasa ndo point yangu ilikuwa inakuja kwamba je, watu wanajua
Ngumu sana.
mchwa ni kumbikumbi? Kwa bahati nzuri wana uwezo mkubwa sana wa kutabiri mvua kwa sababu wanaishi ardhini. Nilikwambia viumbe hawa wako connected sana na mazingira, nature.
Nature.
Unaona? Kwa hiyo ndo maana ukiona ile msimu mvua zinaanza kunyesha nyesha hivi, kumbikumbi wanatoka wengi. Iko hivi, anayezaa mchwa ni kumbikumbi. Wale kumbikumbi unaowaona wametoka kwenye kichuguu au wametoka kwenye mashimo, wakaja nchi kavu, wakafatana wawili, wa mbele ni bibi,
Wa nyuma ni mzee.
wa nyuma ni bwana. Kazi ya bibi ni kutafuta kisehemu wajibamize kidogo tu. Kwa hiyo wakisha paa na mabawa yao, wakifika sehemu, wakishatua sehemu wakaona hapa ndo tunaenda kufanya maisha yetu, wanang'oa yale mabawa.
Eh?
Wanang'oa yale mabawa. Ndio maana kumbikumbi wakitoka, kesho yake unakuta mabawa yamejaa. Ila kumbikumbi wenyewe hutawaona, wamejichimbia chini. Wanaenda wawili wawili. Kwa hiyo wanafika kule, wanatengeneza nini? Wanaanza kujamiana kwa ajili ya kuleta uzao. Wanaanza kuzaa sasa, yule bibi anaanza kutaga mayai ambao ndo wanakuja kutoa hao mchwa wengine wote. Kwa sababu wale mchwa wengine, unajua mchwa kama mchwa hana jinsia.
Okay.
Yaani hakuna mchwa dume, hakuna mchwa jike.
Kuna. Sasa hapa unajua
Tunapowaona kwenye kichuguu, wanajamii wamechukulia kwamba wale mchwa wadogo ni majike. Na yale mazangamba yale yanayofanya mapembe hivi ni madume.
ukweli uko. Ni madume.
Sio kweli.
Ukweli uko wapi?
Wale hakuna jike, hakuna dume, isipokuwa kuna walinzi na wafanyakazi.
Hakuna dume. Sasa unazaliana vipi?
Nimesema wanaozaliana, wanaowazaa mchwa ni kumbikumbi.
Aha.
Na kwenye kila kichuguu kunakuwa na kumbikumbi wawili, dume na jike.
Na jike.
Jike ambaye ndiye kwenye kulingana na asili yao ndiye mwendesha familia, ndio mwendesha maisha, si ndio?
Ndio.
Huwa anachagua sehemu ambapo wataenda kuishi na mume wake. Wakifika pale wanajamiana, wanazaa watoto. Watoto ambao mara nyingi ni wafanyakazi ndio wanazaliwa kwanza. Sio mara nyingi, mara zote. Wale wafanyakazi wanaanza kutengeneza tu vichuguu kidogo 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 kidogo, wanaanza kutengeneza nafasi nafasi na kuanza kumlisha jike, si ndio? Baada ya muda utakuta lile jike limekuwa kubwa kiasi kwamba hata wakitaka kuhamisha inakuwa ni shughuli kweli kweli. Sasa yule jike anakaa na bwanake hapo hapo, huwa hawatembei wale. Yule bwanake walianza naye mwanzo maisha. Wanachokifanya wao, si ndio, ni kukuza utawala wao ambao ni purpose ya kila kiumbe duniani.
Kuza ukoo.
Kwa hiyo wanakuwa wanajamiana, si ndio? Yule wanapojamiana, yule jike anaamua kwamba sasa hivi tumepungukiwa na wafanyakazi. Anajua kupitia zile tunaita instinct, si ndio? Genetic instinct, tabia ulizonazo za kuzaliwa nazo. Kama binadamu akizaliwa atajifunza kuongea, atajifunza kufanya nini, hiyo hutakiwi tena kwenda chuo.
Ah ah.
Unaelewa?
Hiyo ulikutana navyo.
Utajifunza kutembea, hutakiwi tena kwenda training kwamba bana kutatembea. Akishaanza tunaona mtoto anaanza kuhangaika kufanya movement. Hizo ni instincts, inborn instincts. Kwa hiyo anajua sasa hivi tumepungukiwa wafanyakazi, anataga mayai ya wafanyakazi. Sasa hivi empire imekuwa kubwa, tunahitaji walinzi wengi au maadui inaonekana kama, kwa sababu maadui wakubwa wa mchwa ni siafu.
Taga mayai wale. Hakuna urafiki.
Hawaelewani.
Kwa sababu mchwa ni chakula cha siafu. Sasa anataga wale wenye mapembe ambao wanafanya kazi ya kulinda. Wale hawana kazi nyingine pale, ni ulinzi tu. Kwa hiyo sasa akienda baada ya muda, wakati mvua zinakaribia kuja, anajua mchwa yuko kule nani yule malkia, kwamba msimu wa mvua ndio maana kwamba viumbe hawa ukijifunza kupitia kwao utakuwa mtaalamu mkubwa sana wa asili.
Ndio.
Kwa hiyo anajua kwamba mvua itanyesha, si ndio? Anatoa taarifa, yeye huwa taarifa zake nyingi anazitoa kupitia aina ya, unajua ana majimaji mengi sana. Aina ya majimaji anayotoa, yale majimaji anayotoa yanatoa harufu ambayo inatoa taarifa kwa wale wenzake kwamba msimu wa mvua unakaribia, wanamhamisha kutoka chini wanampandisha juu ili maji yasije yakamuua malkia.
Mtoto taarifa. Jiandae sasa.
So wakati huo anataga mayai ambayo sasa yanakuja kutoa watoto wenye mabawa kumbikumbi.
Bwana, uhifadhi ni elimu ndefu sana, pana sana. Leo hatuwezi kuimaliza kiukweli, na tutaendelea kuweza kufahamisha vitu hivi kadri tunavyojaliwa, ili uweze kufahamu kwa undani zaidi sana, na tutafika mpaka namna ya kuweza kuhifadhi hata hao wanyamapori. Tunasikia hifadhi hizo zikoje. Leo tumegusia juu juu sana kuhusu mazingira ya kawaida nyumbani au wadudu ambao tunakutana nao, na tumepata picha halisi kwamba wako na wanaendelea kuilinda asili yao, na ndio maana wanaendelea kuweza kubaki vile. Neno lako zuri kwa jamii kuhusu hifadhi ni lipi dakika hizi tulizo nazo?
Kwa wanajamii wa Tanzania, dunia nzima, binadamu wote duniani, kila kiumbe aliyopo duniani anachangia kiumbe mwingine kuendelea kuwepo. Kila kiumbe aliyopo duniani anachangia kiumbe mwingine kuendelea kuwepo. Kwa hiyo hata sisimizi tunaowaona wana mchango mkubwa katika maisha yetu. Tunapokuwa tunahusika nao, tuna interact nao, si ndio? Hilo wazo liwe kichwani mwetu kwamba hawa kwa namna moja ama nyingine wana mchango katika maisha yangu. Kwa wale wanyama ambao tunawatumia, yaani wale viumbe ambao tunatumia sisi kama chakula, si ndio? Kama urembo, si ndio? Tunapokuwa tunawatumia, tujue kabisa kwamba kuna hicho, kwamba hawa nao watumia hapa. Kwa mfano unapokula kumbikumbi, ujue kabisa kwamba hao kumbikumbi wasingeliwa, tungepata mbolea imekuzwa sana kwenye mashamba yetu, si ndio?
Okay.
Lakini pia hata unaposhughulika na nyoka, si ndio? Nyoka anafanya kazi kubwa sana ya kudhibiti panya. Nikwambia chakula chake kikubwa ni panya, kwa sababu panya wakiwa wengi kupindukia hatuko salama pia sisi binadamu. Kwa hata unapomuua nyoka ujue kwamba umeua kiumbe ambaye alikuwa anakusaidia kupambana na adui yako.
Hii bwana, hii nzito kuingia hii, lakini tutafanyaje sasa? Omar Benjamin, mimi nakushukuru sana katika jicho letu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa kweli muda sio rafiki, utakuja tena kuzungumza sehemu nyingine ya pili, kuzungumza kwa undani zaidi kuhusu hifadhi na namna ambavyo inaweza ikatusaidia kwa namna moja ama nyingine, ili kuhakikisha kwamba tunalinda viumbe ambao tunao na viumbe hawa kama kauli ambayo umetoka kuzungumza kwamba tunategemeana.
Iya, huo ni uhakika.
Kwa hiyo ni lazima ili uweze kulijua zaidi. Jicho letu ndo hili na ndo linakamilika. Mimi naitwa Mariango Mgeta, panapo majaliwa kila la heri, linaendelea kufuatilia vipindi vyetu bora kabisa kutoka hapa Sky TV.